Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu. Hii ni Shajara, tunazungumza hapa kuhusiana na uelewa wa saratani ya shingo ya kizazi. Mwezi wa kwanza ukiwa ni mwezi ambao umetengwa kwa ajili ya kujenga uelewa hususan juu ya saratani hii ya shingo ya kizazi ambayo inakadiriwa kuwa takriban asilimia 85 ya vifo hivi hutokea katika nchi ambazo zinaendelea, na kwa Tanzania wastani wa wanawake takriban 6241 huugua saratani hii kila mwaka, na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Shirika la Afya Duniani WHO ya mwaka 2010. Dalili zake ni zipi? Matibabu ya saratani hii ya shingo ya kizazi na pengine nini ambacho unapaswa kufahamu kabla, ni miongoni mwa vitu ambavyo tutajadili hapa, na tuko hapa na Daktari Dr. Claudia Laurent ambaye ni mwakilishi kutoka Chama cha Wanafunzi Madaktari Tanzania TAMSA. Karibu sana.
Asante.
Naam, tunaye pia mwanzilishi na meneja operesheni kutoka taasisi ya Saratani AI, taasisi ambayo inatengeneza mfumo wa uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi kwa kutumia mifumo ya kiteknolojia AI, yani artificial intelligence. Karibu sana Sangudi Sangudi.
Asante sana. Asante sana.
Nimepatia.
Ndio.
Nilikuwa na wasiwasi hapo kwenye jina, sio katamka vibaya.
Eh, Ndio. Yeah.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Naam.
Sangudi Sangudi.
Ndio.
Hatari sana.
Yeah.
Karibuni sana.
Naam.
Asante.
Mambo yanakwendaje lakini?
Asante sana.
Yanaenda vizuri.
Sawa.
Safi sana.
Pengine tuanze kwa kufahamu jumla kuhusiana na hii saratani ya shingo ya kizazi. Karibu Dr. Claudia.
Asante. Saratani ya shingo ya kizazi au saratani ya mlango wa kizazi kwa Kiingereza inajulikana kama cervical cancer, na ni mabadiliko ya chembechembe hai au zile cells ambazo zinazunguka au ziko ndani ya mlango ule wa kizazi, na mabadiliko haya hutokea kwa muda mwingi kidogo, kuanzia miaka 15 mpaka 20. Na kwa hatua zile za awali za mwanzo, mabadiliko haya yanaweza yasionekane kwa ukubwa zaidi kupelekea saratani, lakini yakawa kama ile precancerous lesion ambayo inakuwa imetokea ile mwanzoni, na ikigundulika mapema inaweza ikafanyiwa matibabu ya awali na inaweza ikatibika kabisa.
Na ni kwa vipi mtu anaweza akagundua? Pengine kuna dalili zozote ambazo zinaweza kuonekana?
Okay. Okay, licha ya dalili pia ambazo nitakuja kuzungumzia baadaye, kuna ili mtu aweze kufahamu pia kabla ya dalili, pia anaweza kwa ile mwanzoni akiona zile dalili zimetokea, anaweza kufanyiwa kipimo kinachoitwa screening, yani ile uchunguzi wa awali kabisa kugundulisha kwamba huyu mtu ana hilo tatizo. Na dalili zenyewe ambazo mtu anaweza akawa nazo pia, mtu anaweza cha kwanza kabisa kama ni mwanamke, na ni mwanamke tunayemzungumzia hapa, anakuwa na yes, hapana, hapana.
Bali najua kumbe hata na sisi tunaweza.
Hapana, kwa mwanamke anakuwa na kwanza hatua za mwanzo kabisa ni asymptomatic kwa Kiingereza tunasema, na maana haina dalili zozote zinazokuwa zinaweza zikajionyesha.
Ndio.
Kwa huyu mtu tu anaweza akafanyiwa screening na kutambua kwamba huyu mtu kweli ana saratani. Ila tofauti na hapo, dalili za mwanzo ndo ile akijihusisha labda kwenye tendo la kujamiana anasikia maumivu, na si hivyo tu, anaweza akawa anatokwa na damu, na damu zenyewe sio damu ya hedhi, ni damu ambayo sasa inaonyesha kwamba huku ndani kuna tatizo. Na si hivyo tu, anaweza akawa anatokwa na majimaji na uchafu sehemu ya ukeni. Na sio hivyo tu, ule muda ambao anakuwa anafanya hiyo kujamiana, tendo la ndoa, licha tu ya maumivu, anatokwa na damu after hilo tendo, na kwa Kiingereza tunaita postcoital bleeding.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni ukiona imeshafika hiyo stage, unaona kabisa stage hiyo iliyofika ni ya mbaya zaidi, kwa hiyo inabidi upate matibabu zaidi. Kwa hiyo hizo ndo dalili ambazo mtu anaweza akazipata mapema sana.
Turejee pale kwenye nini chanzo, kwa sababu tunajua tunaishi na tuna mtindo wa maisha tofauti tofauti.
Okay.
Kuna namna ambavyo jinsi unavyoishi ama jinsi mwanamke anavyoishi inaweza ikasababisha yeye kupata saratani ya shingo ya kizazi. Tufafanulie hapo.
Yes, kwa sababu kuna vihatarishi tunaita kwa Kiingereza ni risk factors ambazo zinapelekea huu ugonjwa mtu kuupata.
Yeah. Ndio.
Na kwa Kiingereza tunasema causative agent kabisa, yani ile kisababishi kikubwa ni hicho kirusi kinachoitwa HPV ambayo ni human papilloma virus, ambayo ni namba 16 namba 18 sasa kimediko zaidi. Na tofauti na hapo sasa kuna zile hivyo vihatarishi ambavyo nilivyotaka kuzungumzia, ambayo cha kwanza kabisa kujihusisha na Tendo la ndoa hasa kwa wale mabinti katika umri mdogo chini ya miaka 18.
Mm.
Na si hivyo tu, kuwa na mwanaume au mwanamke kuwa na mahusiano ya kimapenzi na more than au zaidi ya mwanaume mmoja au mwanamke mmoja.
Mm. Unakuwa na wenza wengi eh?
Yes, weza wengi, exactly.
Mm.
So tofauti na hiyo kingine labda unaweza ukasaidia.
Yeah, kwenye hivyo vihatarishi ama risk factors, kwa kuongezea ametaja kujihusisha katika tendo la ndoa katika umri mdogo, lakini kuwa na wapenzi wengi, lakini pia kitendo cha ile kuwa na kuzaa watoto wengi, lakini pia watoto ambao unazaa mara kwa mara
Mm.
Yes.
ni mojawapo pia ya kihatarishi cha kupata saratani ya mlango wa kizazi.
Ah, mara kwa mara unamaanisha nini sasa?
Yaani kwa maana ya kwamba unakuta mama amezaa watoto 10, ni watoto wengi, lakini watoto wanaachana miaka miwili miwili, yaani hamna muda mrefu kati ya mtoto mmoja na mtoto mwingine, tunasema too frequent.
Na huu muda mrefu unashauriwa ni muda gani?
Kwa utaalamu labda tuseme labda miaka 3 apumzike,
Kitaalamu.
Wapishana.
mwili uweze kurudia katika hali yake ya kawaida.
Lakini wazee wa zamani walikuwa wanatoa vitu yani wengine mwaka mmoja
Mambo yalikuwa tofauti.
Yes.
Sasa hiyo ndo mojawapo ya kihatarishi kikubwa.
Na cha kuongezea tu hapo, hata kwenye matumizi, unajua sigara, pombe, kutumia sana pia inaweza ikasababisha. Ndio maana tunashauriwa hata pombe usinywe sana, kama sigara usivute, kwa sababu inapelekea, ni kimoja cha kisababishi cha kansa.
yeah.
Kuna umri wowote ambao ndo unadhaniwa pengine uko hatarini zaidi katika kupata saratani hii?
Yes, ni umri ambao tunasema almost ni kuanzia miaka 22, lakini hata ambao wako chini ya 22 ambao ndio miaka 15, miaka mpaka 9, unaweza ukapata, kwa sababu ni tayari mtu umekuwa umeshaanza kudevelop, kama ni mtoto wa kike zile sexual characteristic umeshaanza kuzipata, kwa hiyo unaweza akawa amejihusisha kwenye mahusiano.
Mm.
Kwa hiyo ni umri ambao ni kuanzia miaka 9 mpaka kuendelea. Na hata baadaye tukija kuzungumzia kwenye swala sasa la jinsi ya kuzuia, tunafanyaje sasa, tutakuja kuona kwamba tunaanzia miaka ya chini kabisa. Lengo letu kuanzia wale ambao ni watoto wa kike wa miaka ya chini waweze kuwa prevented, yani waweze kujizuia na hiyo.
Mm.
Naam.
Sawa sawa.
Na katika hilo hilo mnatengeneza mifumo ya uchunguzi. Hebu tuambie zaidi kuhusiana na mfumo huo.
Sawa, kwa kwanza kuna mbinu mbalimbali kwa ajili ya kujikinga na saratani ya mlango wa kizazi.
Na ni kwa ajili ya kujikinga ama hatua za kufahamu kama mtu ana saratani?
Ni katika hatua za kufahamu pia unatakiwa uweze kujikinga. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo inashauriwa na Shirika la Afya Duniani, WHO, cha kwanza ni kufanya tunasema primary prevention, ule kujikinga kwa awali, ambao kwa watoto wa miaka 9 mpaka 14 wanapewa chanjo ambao tunaita HPV vaccination. Lakini sasa hivi pia kuna hatua kwa wale ambao wako miaka 15 mpaka 26 wako mbioni pia kuanzisha hiyo chanjo iweze kuwafikia. Lakini pia kutoa elimu kwa ajili ya jamii kujua, uweze kujua hizi dalili, ujue vihatarishi na jinsi ya kujikinga. Lakini pia kama alivyosema kwamba ukiwa katika mahusiano na watu wengi kuna uwezekano pia ukapata yale maambukizi ya virusi vya papiloma.
Mm.
Kwa hiyo pia wanashauriwa kwa wanaume kufanya tohara kwa wanaume kwa ajili ya kukinga. Lakini kwa sisi sasa kama taasisi ya Saratani AI tunakuja katika tunaita secondary prevention kwa ajili ya kufanya screening, uchunguzi ule wa awali kwa ajili ya kuona yale mabadiliko kwa kina mama.
Mm.
Sasa uchunguzi huu unafanyika kwa njia mbalimbali. Njia mojawapo tunatumia siki au acetic acid kwa kitaalamu, ambapo mama ataenda kliniki, unatumia tu muda mchache, kwa hiyo atakuwapo na nesi ama daktari, kwa hiyo atachunguzwa, kwa hiyo wataweka ile siki pale kwenye mlango wa kizazi, kwa wataona mabadiliko pale na watamwambia kwamba hapa kuna shida fulani. Sasa kama ukitokea kuna mabadiliko makubwa sana, ndo anampeleka tena kwenye vipimo vikubwa zaidi. Kuna kipimo kinaitwa colposcopy. Lakini kipimo kingine ukiachana na njia ya siki ambayo sisi ndo tunaitumia sana kwa sababu ni ina gharama ndogo na unaweza kaifanya kwa akina mama wengi.
Mm.
Pia kuna kipimo kinaitwa Pap smear. Kipimo cha Pap smear chenyewe ni kwamba tunachukua ute kutoka kwenye sehemu ya mlango wa kizazi, tunaipeleka maabara, daktari anaenda na anaiangalia.
Ndio.
Lakini sasa tuna upungufu mkubwa wa madaktari ambao tuseme wamebobea katika hiyo fani, na wengi tunawapata katika hospitali za rufaa, hospitali za mkoa labda na hospitali ya nini ya taifa.
Mm.
Lakini akina mama wengi wanatokea huku chini.
Mm.
Kwa Kwa hiyo sisi ambacho tunakifanya, tunatengeneza mfumo ambao unatumia akili bandia au artificial intelligence ambao unamsaidia huyu mbobezi, huyu daktari mbobezi aweze kuweza kusoma zile picha kwa haraka na kuweza kutoa majibu kwa kina mama kwa uharaka zaidi. Hii inasaidia kitu gani? Inasaidia kwamba tunaweza tukapima, tukachunguza kina mama wengi kwa kutumia muda mfupi, kwa hiyo tukafikia yani kiasi kikubwa cha kina mama. Kama alivyosema Dr. Claudia kwamba hii saratani ukigundua katika hatua ya awali inaweza ikafanya nini? Ikatibika. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Saratani AI ndio kitu ambacho tunakifanya tuweze kupata nani njia nzuri ya kuweza kuwachunguza kina mama.
Hatua ya awali ni ipi?
Sasa hizi hatua za awali ni pale unapo, kama alivyosema kwamba kwanza mama ataanza kutoka nani, atakuwa anaanza kuona damu ambayo sio ya hedhi, si ndio?
Kuna dalili zile
Sasa hii kunakuwa kuna mabadiliko ambayo yametokea kwenye shingo ya kizazi, tunaita precancerous lesion, kama michubuko hivi. Sasa tukiweza kugundua hii michubuko inaweza ikatibiwa mapema, kuna tunaita tiba mgando, inatibiwa mapema na mama anarudi tu katika hali yake ya kawaida, kuliko tuiache, kwa sababu tunajua
ya kawaida.
Na saratani inaisha kabisa.
saratani inasambaa. Saratani inasambaa. Kwa hiyo ukiacha katika ile hatua ya awali kuja kuitibu huku baadaye ni ngumu sana. Ndio.
Na sasa katika hatua hiyo mkishatibu hiyo, kuna uwezekano wa mama kuendelea na hatua nyingine za uzalishaji, namaanisha kupata mtoto, sio?
Ya, ikitibika mapema mama anapata mtoto, haina shida, lakini pia kuna asilimia, kuna uwezekano pia inaweza ikarudi, lakini asilimia ni chache, lakini tunakuwa tumemsaidia sana.
Recurrence.
Ndio.
Ni katika hatua ipi ambayo mama hawezi tena kupata mtoto baada ya kupata saratani ya shingo ya kizazi?
Kwa sababu naweza nikaliongelea hilo, kuna stages za hata hiyo kansa yenyewe ambayo tunaongelea saratani ya mlango wa kizazi.
Yeah, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tukasema stage ya mwanzo, maana stage ziko nne.
Ziko
Itafika hatua hadi itaanza wanasema kusambaa kwa Kiswahili tuongelee.
Kusambaa, ndio.
Kwa hiyo itafika inaanza kusambaa hadi kwenye mifupa, kwenye nini. Kwa hiyo ikishafika hiyo hatua mbaya, ina maana tunaanza hata management yake, ina maana ili kumtibu tunampa zile palliative care tu ile, na pia na hizo kama ndo ma chemotherapy, ma radiation, ma nini, yani ina maana imefika hatua ya mwisho kabisa.
Ndio.
Lakini zile hatua za mwanzoni kama alivyosemea hapa mwenzangu kwamba zile za kwanza anaweza akapatiwa matibabu na akarudi katika hali ya kawaida kabisa. Kwa hata kama kuna shughuli zingine za kuendelea kuzaa na nini anaweza akaendelea nazo.
Kwa mujibu wa tafiti inaonyesha wagonjwa wengi wa saratani hufika wakati pengine inakuwa imeshafika stage kwa mfano ya 4 ama ya 3. Kwa nini inakuwa hivi na nini ambacho mnawashauri watu?
Ninachoweza kusema kwamba tunawashauri, ndio maana tumeleta hii awareness, yani tumeleta elimu kwamba wajue sio lazima mtu ufike ile stage ya mwisho kabisa. Unaweza katika hali ya kawaida tu, mazingira yale ya mwanzoni, ukawa umeshajua kwamba hili tatizo ninalo, ngoja niende nikapime, nikafanye uchunguzi ule wa awali kabisa. Na ukifanya uchunguzi wa awali inatibika kabisa, inakuwa prevented, unakaa sawa. Lakini ukichelewa mpaka dakika hizo za mwisho, ina maana pia unasababisha ugonjwa uzidi kusambaa zaidi. Maana saratani kadri siku zinavyoenda inazidi kuwa malignant, yani inazidi kusambaa kusambaa na kuwa chronic. Kwa hiyo ukiwahi mapema mambo yanakaa sawa.
Muhimu kuwahi mapema.
Kuwahi matibabu, yes, kufanya
Kimbia mbio hospitali.
Na cha kuongezea hapo pia kwa sababu wakina mama wengi wanachelewa kufika hospitalini ni kwa sababu hawana uelewa.
uchunguzi
Anaanza kuona yale mabadiliko, wengi wanachukulia tu kama ni hali ya kawaida.
ya kawaida.
Kwa hiyo kwa kupitia hii saratani, amini taasisi ya Saratani AI pamoja na TAMSA Tanzania tumeanzisha kampeni ambayo inaitwa Mlinde Kampeni. Hii Mlinde Kampeni tunapanga kutembelea shule za msingi, shule za sekondari pamoja na baadhi ya hospitali kwa ajili ya kutoa uelewa kuhusiana na hii saratani ya shingo ya kizazi. Na kwa nini tunaanza na shule za msingi? Kwa sababu ukianza kumwelewesha mtoto mdogo kuhusiana na madhara ya hii saratani akiwa bado katika umri mdogo, huyu anakuwa katika jamii. Kwa hiyo maana yake kwamba unaweza kuisaidia jamii kwa uwepo mkubwa. Lakini pia tunaenda kwenye group la kwenye kundi la watoto nani wanafunzi wa sekondari pamoja na kina mama na kina mama wenyewe.
Sekondari.
Lakini pia uelewa mkubwa zaidi ni kwa kina baba pia, kwa sababu kama baba hajui anaweza asimruhusu mke wake kwenda kufanya uchunguzi au kufanyia matibabu ya uchunguzi. Kwa hiyo uelewa ni jambo la msingi sana. Ndio.
Na kina baba pia wanabidi wahusike
Ndio.
Katika kuwaelimisha?
kuwasaidia sisi kina baba tuwasaidie wake zetu, au sio bwana?
Ndio.
Kwamba bwana hili jambo hebu tuende tuwahi hospitali.
Ndio.
Moja ya changamoto tulizonazo hivi sasa, hiyo mmeitaja hapo, watu kujihusisha na mpenzi zaidi ya mmoja imekuwa ni kama jambo la kawaida hivi.
Ndio.
Na kwa mfano ukiangalia mazingira ya vyuo vikuu, mimi nimesoma ripoti mbalimbali ambazo zinaelezea hali ya mahusiano ya wanafunzi ambao wako vyuo vikuu. Kuna changamoto hiyo, afu kuna changamoto ya utoaji wa mimba.
Ndio.
Kuna namna ambavyo inaweza ikachangia kwa vyovyote vile cha saratani ya shingo ya kizazi.
Sawa, naweza nikaanza na hilo la utoaji wa mimba. Kama tulivyosema kwamba kuzaa sana, si ndio hivyo, lakini pia ile ule muda watoto wanaachiana. Kwa hiyo mojawapo pia hata ile utoaji wa mimba ni moja, inaweza kuwa ni kihatarishi mojawapo cha kwa ajili ya kupata hii saratani ya shingo ya kizazi. Lakini swala la kuwa na wapenzi wengi kwa wakati mmoja, hiyo ni tabia ya binadamu na ni hulka ya mtu binafsi. Kwa hiyo kitu ambacho tunafanya hapa ni kuelimisha tu kuhusiana na hii tabia kwamba ni hatarishi, lakini mtu mwenyewe inabidi achukue maamuzi kulingana na kwa ajili, kwa sababu hapa tunajali ni afya yako. Kwa hiyo lazima mtu achukue uamuzi katika kulinda afya yake. Ndio.
Kwa hiyo watu ambao ana mpenzi mmoja asionekane kwamba ni mshamba, sio? Yaani
Yes.
ukiwa na washikaji pale
Yaani wewe ndo unakuwa mjanja yani.
Lakini pia wakumbuke pia kutumia kinga.
kumbe ndo mjanja.
Yes.
Yeah, ndio.
Sasa.
Matibabu ya hii saratani yanaweza kuchukua muda gani ikitegemea na hatua iliyofikia?
Kwanza kuna kitu cha kuongezea hapo kwa watu wenye maambukizi ya ukimwi, yani HIV, wana riski pia, yani ni moja ya kihatarishi pia cha kupata saratani. Kwa wale ambao watakuwa hawana maambukizi, wanaweza kuwa wanafanya uchunguzi hata baada ya miaka 3. Wanaenda kufanya uchunguzi, wanaenda kufanya uchunguzi. Lakini wale ambao wenye maambukizi wanatakiwa waende wakafanya uchunguzi hata baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo katika haya matibabu tumekuja kuona yatafika hadi umri wa miaka 69, right?
Ndio.
Mtu anafika yani mpaka yani tuseme yani mpaka huko, sababu lifespan inafika sijui miaka 70. Kwa hiyo inabidi tuseme tu kama ni lifetime unakuwa una regular check up.
Ndio. Lifespan ya Tanzania?
Au unaongea lifespan ya wapi?
No, unazungumzia Japan.
Kwa kweli kwamba 70.
Lakini kama ndio hiyo wala.
Hapa. Okay.
Kwa mujibu wa tafiti zetu hatujafika
Yes.
Ndio, ndio.
huko.
Wala tafiti hazijafika huko bado.
Kwa kweli.
Lakini tunatamani tufike huko.
Tunatamani tufike huko kwa kweli.
Yeah.
Yes.
Cha kuongezea pia hapo kwenye matibabu. Ukigundua, kwa sababu daktari anasema kuna hatua mbalimbali, hatua 4 katika hii saratani. Kwa hiyo ukigundua kwa mfano kwenye ile tunasema precancerous lesion, yale mabadiliko ya awali, ni tiba ambayo haitumii muda mrefu. Ndani ya dakika 5 tu imefanyika, tunaita tiba mgando. Kwa hiyo ukienda ukafanya uchunguzi ule ukagundua kuna yale mabadiliko ya awali, wanakufanyia pale tiba mgando. Ni haitumii muda mrefu, unakuwa tayari. Lakini kwa sababu akina mama wengi wanafika katika hatua wakiwa wamechelewa, kama itakuwa bado iko kwenye eneo la saratani ya shingo ya kizazi, wanashauri kufanya upasuaji.
Ndio.
Umeona, au kwa kitaalamu wanaita, unaweza kufanyia hysterectomy kwa kitaalamu. Lakini pia sasa kama imesambaa sehemu zingine za mwili, kwa sababu inaweza ikafika kifuani, kwenye mifupa, tumboni na wapi, hapo tena hatushauri kufanya nini? Upasuaji. Wanaingia kwenye matibabu ya kutumia mionzi pamoja na chemotherapia au chemotherapy. Kwa hiyo inakuwa katika utaratibu tunaita palliative care, ni kwa ajili tu ya kuondoa maumivu na vitu vingine, lakini hatuwezi kufanya kitu chochote tena kwenye saratani. Na ndio maana tunasisitiza sana watu wafanye uchunguzi mapema ili waweze kujikinga na saratani ya mlango wa kizazi, shingo ya kizazi.
Vipi kuhusiana na gharama za upimaji na matibabu?
Serikali imefanya jambo zuri kwenye uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi. Huduma zinatolewa karibia katika vituo 825 Tanzania na vituo kama 413 tayari vinatoa tiba ya mgando ama cryotherapy. Uchunguzi ni bure wa saratani ya mlango wa kizazi, lakini pia unaambatana pia na uchunguzi wa saratani ya matiti. Kwa hiyo unaenda unafanyiwa uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, hatukuachi tena, hatukuachi kuja tena kufanyia uchunguzi wa saratani ya matiti, pia tunakuchunguza vyote kwa pamoja, ni bure kabisa.
Vyote kwa pamoja.
Sasa kama itatokea sasa kuna mabadiliko makubwa kwa ajili ya kujiridhisha, ndo tunaenda tena kwenye vipimo vingine sasa ambao kidogo vinakuwa na gharama. Lakini kama ni vipimo vya awali ni bure kabisa na matibabu yako pale unapata bure.
Kwa kusiwe na kisingizio kile cha hofu ya kuwa na gharama, sio?
Ndio. Ndio, ndio.
Sawa sawa. Kuna namna hizi mbili zinahusiana. Kwa maana ya saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya matiti.
Ndio.
Kwa namna gani?
Ukija kwa tunasema uhusiano mkubwa uko kwenye kwa aina mbili.
Kuna upande wa genetics, yani kwa maana ya kwamba mama ambaye anakuwa na tuseme genes za kupata saratani ya shingo ya saratani ya matiti, umeona? Kuna uwezekano pia akawa na uwezo nani ile hatarishi ya kupata saratani ya mlango wa kizazi. Lakini njia nyingine pia ni uwezo wa kusambaa, sasa kwa saratani ya matiti pamoja na saratani yenyewe ya mlango wa kizazi. Kwa mama anaweza kapata saratani ya mlango nini ya matiti ikasambaa sehemu nyingine za mwili ikiwemo kwenye mlango wa kizazi. Lakini vile vile pia kwa saratani ya mlango wa kizazi inaweza ikasambaa sehemu zingine za nini za mwili. Kwa hiyo huo ndio uhusiano uliopo kati ya saratani ya matiti pamoja na saratani ya mlango wa kizazi.
Kwa ni muhimu kuwahi kama mlivyosema ili
Yes, kabla
Ndio.
usitengeneze matatizo mengine.
haijaanza kusambaa kwenye maeneo mengine.
Sawa sawa.
Ndio.
Naam, wakati tunahitimisha, tumalizie na nini ambacho mnashauri kama wataalamu wa masuala haya ya afya watu kuweza kuzingatia.
Kikubwa cha kusema kwa wanajamii wanaotusikiliza kwamba kama tulivyosema kuna vihatarishi, yani hivyo vihatarishi ndio vya muhimu sana. Ukijua hivyo vihatarishi kama tulivyokwisha kuongea, ina maana itakusaidia wewe kuwahi matibabu mapema. Kwa hiyo cha msingi cha kuzingatia ni kujiepusha na hivyo vihatarishi ambavyo tunasema ni risk factors. Usijihusishe kwenye mahusiano wakati umri uko mdogo, chini ya miaka 18. Usikuwe na wapenzi wengi jamani, unapunguza, unakuwa na mpenzi mmoja tu. Hivyo
Asa unajua ukisema tu ukisema unapunguza, anaweza kusema labda kama wako 7 apunguze watatu.
tuna Ah, no, yeah, okay, basi uwe na mpenzi mmoja, sio na wapenzi wengi. Na si hivyo tu, ujiepushe na matumizi ya sigara, hizo pombe na nini. Yaani ujiepushe na hiyo kupata virusi vya hizo human papilloma virus ambavyo ndo vinasababisha. Kwa hiyo tukijiepusha na hivyo visababishi au hivyo vihatarishi vinavyopelekea, itatusaidia sana na kuwahi matibabu katika kipindi cha mwanzo kabla hajafika stage ya mwisho ikawa sasa ndo lifetime yako, yani wewe ndo ugonjwa tayari umeshakuwa nao. Ila ukiwahi mapema ugonjwa unatibika na unazuilika kabisa.
Asante sana Dr. Claudia Laurent, tunakushukuru pia Sanguli Sanguli, asante
Asante.
Asante sana.
na karibuni tena wakati mwingine.
Tunashukuru sana.
Asanteni sana jamani, karibuni tena.
Asante.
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 Naam, tunahitimisha hivi kwa sasa katika Shajara. Tunazungumzia uelewa juu ya umuhimu wa kufahamu kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi. Tutarejea baada ya mapumziko.